Kokilgei anan bunu olelo ne.
Nyoe anyun yu kolilin.
Akamwa kele oret. Kitokomieno kandoik kikekonukei keyai oret.
Rip koroi mengotyare.
Meketelwe. Me panget, me panget.
Tafadhali, wakati ulipoomba kura ulisema ya kwamba utaweza kuwajibika na kutufanyia kazi jinsi ambavyo inatakikana. Barabara hili liko kwa upande wako. Mjumbe, tafadhali twakuomba, pesa ambayo uliweza kupatiwa ya budget iliyosomwa uliweka pande gani? Rais na naibu wake, watu kama hawa washughulikiwe jinsi ambavyo sheria inakubali. Kuna pesa ambayo ilitolewa ya janga ambayo tuliona mafuriko sehemu mbalimbali Kenya yetu, na waliweza kushughulikiwa kwa haraka. Je, mbunge wetu bado ako Kenya ama alienda ng'ambo? Hili maneno haikutokea siku ya leo, ni miezi miwili ambayo ilitokea. Je, mjumbe, unahitaji vifo alafu ukuje kutushughulikia, ama sisi ni watu ambao tunashughulikiwa kwanza alafu vifo zikuje jinsi ambavyo inatakikana? Daraja hili linatumika kwa upande wa chai. Kuna factory hapa ambayo inatoa pesa kwa serikali ambayo ni Kipchabo, factory ya Chebut, na hii ndio barabara kuu ambayo inatumika kupelekea chai ile. Kuna Sang'alo inatumika, hii barabara inatumika. Je, hiyo pesa serikali mnahitaji ama tuweke kwa mfuko zetu? Wakulima wanaumia kwa saa hii. Barabara hili ni barabara ambayo imekuwa shortcut kupeleka chai zetu. Saa hizi we are using like 10 kilometers shortcut, yani saa si shortcut, imekuwa long cut kufikisha chai yetu kwa banda.
Malilio yetu ni kwamba siku ya leo tumejiunga kama wana community na watu wa majirani, tumekuja kuunda hii njia kwa sababu shule inafunguliwa, wanafunzi wataweza kuenda shule. Imekuwa miezi miwili sasa hivi wakazi wa eneo hili hawajaweza kusafirisha chai yao kufikia town kwa sababu hii ni njia yote ambayo inapitiza watu wote. Wagonjwa tumeweza kulazimika kuwapitiza kuenda njia ya Baraton, alafu waende kufika Kapsabet, ama wengine wamepita Kapsasur, na hiyo imetucost sana, imebidi tutumie shilingi 200, 250, na hapa hivi tulikuwa tunapitiza tu shilingi 50 tumefika town kwa sababu ya hali yetu ya eneo hili. Jambo lingine ambalo tunaweza kuomba, tujaweza kuona wabunge wakisaidia hapa. Tumelia kama community, na ile wakati walipokuwa wakihitaji kura zetu tulikuwa pamoja na hao, walikuwa wanatukuja mpaka nyumbani, lakini sasa hivi tumepata janga la njia kuharibika, tujaona hata mmoja. Sasa tumeshindwa kwamba viongozi wanataka kura zetu ama wanataka maisha yetu tuendelee.
Tangu wakati huo mbunge hajafanya kitu yote, hajawahi kuja kuangalia, hajawahi kuja kusema ni nini inaendelea. Walikuja wakafunga njia, na siku ya leo tumeamua kwa sababu ya watoto ya shule, shule inaenda kufunguliwa, ambapo hatutaki watoto wahangaike. Tumetengeneza njia kiasi ambao tunaomba serikali itusaidie, kwa sababu tumetengeneza mahali kidogo sana ambao hata magari mbili haiwezi kupita, so ni hatari sana. Bado hatujatengeneza kitu, lakini watusaidie sana. So watusaidie ile pesa ya El Nino tujaona, ya emergency hatujaona tangu siku hiyo, so tunaomba serikali itusaidie sana.